Mahakama ya Upeo ya Ulaya imeagiza serikali ya Hungary kulipa faini ya zaidi ya dola milioni 200 kwa kutozingatia sera ya uhamiaji ya Muungano wa Ulaya. Mahakama hiyo imesema kuwa Hungary pia ni sharti ilipe faini zaidi ya euro milioni 1 kila siku hadi pale itakapotekeleza mageuzi hayo. Mwaka 2020 utawala wa Rais Viktor Orban ulikuwa ukipinga uwepo wa wahamiaji barani Ulaya na iliidhinisha sheria hiyo ambayo iliwashurutisha watu wanaomba hifadhi kutuma maombi yao kwa ubalozi wake katika miji ya Belgrade na Kiev. Mwaka huo mahakama ya Ulaya iliagiza kuwa mfumo huo unakiuka sheria za EU. Rais Orban ametaja faini hiyo kuwa kama ya kushangaza na isiyokubalika, akisema kuwa maafisa wa Muungano wa Ulaya wameweka maslahi ya uhamiaji haramu kipaumbele kuliko maslahi ya raia wake. Katika mkutano wa mataifa tajiri duniani G7, mataifa haya yamekubaliana kutumia riba ya dola bilioni 50 kutoka kwa mali zilizozuiliwa za Urusi kutokana na vikwazo vilivyowekewa na Umoja wa Ulaya na kuipa Ukraine kama mkopo, amesema msemaji mmoja wa ikulu ya Marekani. Makubaliano hayo yaliafikiwa na viongozi wa muungano huo na taarifa rasmi itatolewa baada ya kongamano hilo kukamilika nchini Italia. Kutumia mali ya Urusi iliyozuiliwa kumeleta mjadala baina ya mataifa ya Magharibi, huku Urusi ikionya kulipiza kisasi iwapo mali yao itatumika. Aidha, rais wa Marekani Joe Biden anatarajiwa kutia saini mkataba wa usalama wa kuendelea kuiunga mkono Ukraine na kuipa msaada wa kijeshi. Maafisa wa serikali nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamesema kuwa watu 20 wameuawa na waasi wanaoshukiwa kuwa wanamgambo wa Kiislamu katika mkoa wa Kivu ya Kaskazini mashariki mwa nchi hiyo. Shambulio hilo limejiri wiki moja tu baada ya waasi wanaoaminika kuwa na mfungamano la kundi la kigaidi la Allied Democratic Forces ADF kuwaua watu 80 katika eneo hilo. Kundi la ADF limetangaza kuwa lina mahusiano na kundi la kigaidi la Islamic State na limekuwa likifanya mashambulio mara kwa mara karibu na mpaka wa Uganda. Mamilioni ya watu wamelazimika kukimbia makwao katika mkoa huo wa Kivu Kaskazini wenye utajiri mkubwa wa madini kutokana na mapigano yaliyodumu kwa miongo kadhaa. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuwahudumia watoto UNICEF limesema kuwa siku 1,000 zimemalizika tangu uongozi wa Taliban kuchukua usukani nchini Afghanistan na kupiga marufuku wasichana kujiunga na shule za upili. Shirika hilo la UNICEF limesema hatua hiyo ya kuwatenga wasichana milioni 1.5 sio tu ukiukwaji mkubwa wa haki ya watoto kupata elimu, bali pia kumesababisha kudhoofika kwa afya ya akili ya watoto hao. Daniel Timme ni msemaji wa shirika hilo la UNICEF.
It's not surprising for
Sio jambo la kushangaza kwangu kuona kuongezeka kwa matatizo ya afya ya akili miongoni mwa wasichana, na pia kuna ripoti za wasichana kadhaa kujitia kitanzi. Takwimu zetu zimeonyesha wazi uhusiano kati ya kwenda shuleni na kuozwa ukiwa mchanga au matatizo ya kutokwenda shuleni na utapia mlo.
Not going.